Bwana mtazamaji, tuko uwanja wa Benjamin Mkapa. Mkapa imeitika, ndivyo unavyoweza kusema. Wananchi, mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga wanadhihirisha kwamba wao ni mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kombe la FA, Ngao ya Jamii na mpaka kombe la Muungano. Aliye mbele yangu ni shabiki mkubwa, shabiki mkongwe, unaweza kusema klabu ya Yanga. Vijana wengine wanaweza kuwa mfahamu. Kwanza kwenye jina lako, ili vijana wengine wakusikie.
Naitwa White Mapesa, wengi huniita hivyo, lakini shabiki kindakindaki wa Yanga Afrika.
Wacha wewe.
Yanga ilipo na mimi nipo miaka mingi, nenda rudi nje ya ndani na nchi.
Yes. Yeah.
Katika makombe ambayo yamehusika makombe 31, mimi namshukuru Mungu nimehudhuria makombe yasiyopungua 20 au 19 au 15, ni mengi sana. Toka huko chini 80 kwenda mbele nilikuwepo, namshukuru Mungu. Lakini leo tumejumuika tena kwenye hafla nyingine ambayo inajumuika kama mwananchi, lakini lengo la kutambulisha kikosi ambacho moja kwa moja tutaenda kupambania mataji ambayo tutaenda kushiriki ili tuweze kujivunia ule ukubwa wetu wa Yanga Afrika.
Ndio. Yes. Masaa machache yaliyopita klabu ya Simba wa Tanzania wajali walikuwepo hapa hapa na wao wakatamba kwamba wamefanya kitu ambacho hawadhani kama kuna watu wengine watakuja kuvunja rekodi yao. Walijaza watu saa 10 tu tena siku ya kazi. Wanadai walifanya show iliyofanywa na Mbosso ndio inawezekana show ya kihistoria ya matamasha kwa mwaka huu. Wanatamba pia timu yao iliperform vizuri, wametamba kila kitu. Wewe ni mtu wa Yanga, leo unaona nini kwa klabu yako Yanga? Mnakwenda kuvunja rekodi ya Simba ama mnakwenda kujivunjia rekodi zenu wenyewe?
Simba hawajaweka rekodi, kwanza nikusahishe hapo, ila wamefanya lile tamasha kwa sababu ndo moja ya tamasha walilokuwa wanalisubiria msimu mzima, hawakupata kikombe hata kimoja.
Sawa. Okay. Sawa.
Kwa hiyo ni lazima waburudike au washerekee kwa kutumia njia hiyo, na pia kujaza uwanja mapema. Hawakujaza uwanja mapema, ila walishajaza kutoka mechi ya RS Berkane, kama unakumbuka, zile tiketi zilikatwa muda mrefu sana.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni deni, yani lipa deni.
Yes.
Lakini kwenye upande wa performance ambayo ameionyesha Mbosso, yule ni mwanamuziki na entertainment ambaye anaburudisha kwa jamii, lakini achilia mbali na performance ambayo alifanya jana, nimpongeze, kaonyesha ubunifu mkubwa kwenye upande wa sanaa ya muziki. Lakini ukirudi kwenye pichi, ndugu zangu wale bado wanajitafuta, na tarehe 16 ndo tutadhihirisha hawa wachezaji waliowasajili maingizo mapya na kikosi ambacho kilikuwepo wamefanya kuongezea, lakini bado ile chemistry, tukizungumzia habari ya mpira, ile chemistry ya mchezaji mmoja mmoja ambayo italeta matokeo kuanzia mechi ya tarehe 16 na tarehe 20 au 21 atakayoenda kucheza kwenye klabu bingwa, bado mimi naiona Simba haijakaa vizuri, ukiachilia mbali ya swala la utani na vitu vingine, bado wanajitafuta. Ni waase mashabiki wa Simba kwamba waendelee kuvumilia. Unajua kikosi hakitengenezi kwa siku moja na kikosi hakitengenezi kwenye upande wa chemistry ya wachezaji kwa siku moja. Wanaanza nje kama sisi tumeanza kwenye cabinet, tulitengeneza cabinet kuanzia mwanzo mpaka ikafika hatua tukawa tunagombana sisi kwa sisi. Angalia, tulikuwa na viongozi wazuri wakina Mshindo Msolla, wakina Mwakalebela, wengi wengi, lakini waliamua kwa moyo wao wa dhati na kunjufu wakaiachia Yanga, wakaachia mikononi mwa watoto wadogo au vijana wakina Engineer Hersi. Ndio maana unaona mataji kama haya yanakuja. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kuendelea, tunazidi kudhihirisha ile mabadiliko tuliyokuwa tunataka, kwamba sisi tulitaka tubadilishe mpira wa Tanzania uweze kujulikana kimataifa. Hili ndio lilikuwa jambo kubwa sana. Niupongeze uongozi wetu ukiongozwa na president ambaye ndio Engineer Hersi. Kile kitu ambacho alikuwa anakidhamiria kukifanya ameshakifanya 100% na sisi bado tunazidi kumuunga mkono. Sasa hivi tumebakisha kama wiki mbili au wiki tatu, uwanja tayari utaanza kusimama pale kama tulivyokubaliana. Lakini yote hayo ni kuleta mageuzi kupitia Yanga Afrika. Ndio maana unaona tunafanya juu chini kile ambacho viongozi wetu wana maono nacho, tunawaunga mkono kwa 100%.
Bwana, mimi ndo kuniambia Mapesa White.
Naam.
Msimu unakwenda kuanza tarehe 16, tunafungua ligi tarehe 20, 21 kimataifa, alafu tunarudi ndani mwezi wa 10. Simba na Yanga farasi wakubwa wanaenda kukimbizana kwenye ligi.
Sawa sawa.
Umesema kikosi cha wenzenu bado dhaifu.
Naam.
Kikosi chako unakisemaje kwa msimu huu? Mmekosa klabu bingwa kufika hatua za juu msimu uliopita.
Ndio.
Na kwenye mkutano mkuu rais wa Yanga alisema hii ndio sehemu pekee ambayo msimu uliopita hakufanya vyema.
Ndio.
Kwa kikosi kilichosajiliwa cha kina Ikua Doumbia na wengine kina Balakonte, unaiona Yanga yako wapi msimu huu?
Kwanza nianzie kwenye performance. Naiona ni sehemu ambayo tunaenda kuendeleza sehemu tulipobakisha. Angalia mwaka jana tunatolewa kwenye klabu bingwa na wale Algeria, lakini bato ilikuwa ni kubwa. Tulisemekana sisi ni nafasi ya pili au poti ya pili kwa Afrika.
Unaona? Kwa hiyo ukizungumziwa poti ya pili ina maana inamaanisha wewe tayari level fulani ulishavuka. Lakini ukiangalia kwenye nafasi ambazo tunazo mpaka sasa hivi, nafasi ya 11, 12, bado tuna nafasi nzuri. Lakini ukirudi kwenye kutengeneza kikosi kwa ajili ya mashindano haya ya kimataifa na vitu vingine, mimi kwangu naona bado sisi tuna scout bora ambayo inaongozwa na Engineer Hersi. Tena nampongeza kwa hali na juu, yaani kwa anachokifanya ni kitu kizuri. Angalia, kamtoa Aziz Ki, kaleta namba 10 ambazo zinaweza zikawa zinaziba gap kwa asilimia kubwa sana. Huyu unamwona huyu Doumbia, unaona hizi namba 10 za Kinekua, hawa wote hawa utakuja kumsahau Aziz Ki kama tulivyomsahau Mayele. Hiki kikosi ambacho kinakuja kufanyika mwaka huu, mageuzi makubwa, tutakuja kusahau vikosi bora ambavyo vya nyuma ambavyo viliweza kuperform. Hii ndo kiu ya viongozi wetu. Wanatoa vitu, wanaweka vitu vikali zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi nakiona kikosi hiki kitaleta matokeo makubwa sana. Kwa hapa Tanzania kwetu sisi, mashindano tunayoshiriki hayanipi morali sana ya kusema kwamba tuchukue baki tubaki tuendelee kuchukua. Tutaendelea kuchukua kwa sababu tayari tumekuwa mahasimu na tutachukua. Lakini kiu yangu kubwa sana sisi tuweze kufika nyanja kubwa sana zile za kimataifa, hususa hapa kwenye klabu bingwa tuliko napo, tufike nusu fainali au tucheze fainali, na haya ndo hayo matokeo tutaenda kuyapata.
Mimi na mwisho kabisa Zuchu. Zuchu msimu uliopita kama sijakosea, alipanda kwenye tamasha la Simba.
Ndio.
Akafanya show, akashuka pale na kamba, akafanya show yake pale na mambo yakawa mukidi mukide. Lakini cha kushangaza Yanga mmempa kazi msimu huu. Watu wanasema Yanga hamna wasanii wakubwa wa kwenu ambao mtawatumia kwenye matamasha yenu mpaka mchukua wasanii waliofanya kwenye show za Simba.
Ukisema Yanga hatuna wasanii wakubwa, ina maana Zuchu sio msanii wetu.
Kwa sababu aliimba Simba mwaka jana na akiwa amevaa jezi ya Simba.
Ndio.
Na akajitanabaisha yeye ni mnyama Simba.
Ndio.
Alafu leo anakuja kufanya tamasha la Yanga, au inawezekanaje?
Mbosso alifanya
Mbosso ni Simba damu kabisa, anajulikana.
na alifanya tamasha lipi?
Akafanya tamasha la Yanga la ubingwa. Lakini juzi akasema alikuwa amejisikia raha, ameimba na wana Simba wenzake.
Wana Simba wenzake.
Jana juzi kule alienjoy show ya wananchi.
Lakini kule
Hakusema kama yeye ni mwananchi.
Alisema nyinyi ni watu wa mfano, mmenipokea sana.
Okay.
Kwa hiyo hawa wasanii wanaotafuta chakula kwa kupitia entertainment ya muziki, mara nyingi wana maneno ya kuweza confess, yani ili uweze kuipenda ile kazi yake.
Yes.
Hawa wote unaona renki za hizi za michezo, hususan mpira wa miguu, basket na vitu vingine, na ukijumuisha na muziki na pamoja na bongo flavor hizi na hizi bongo movie, kila mtu anavutia upande wake ili aweze kufanya vizuri. Lakini mimi kwangu na waona hawa wakija kwetu huwa ni waburudishaji na huwa hawanaga rangi moja. Kama unamkumbuka Diamond alikuwa Unyamani kabisa, na aliimba Lakini ukirudi kwa ndugu yetu naye Manara ilikuwa hivyo hivyo.
Unyamani kabisa, na nyimbo akaimba na Alikiba.
Kwa hiyo hawa sio rangi ya kuwategemea kwamba huyu atakuwa hivi. Sisi tunapokea kile ambacho atatuburudisha, na niseme kwamba tuendelee kuwaunga mkono. Ukiangalia kwenye tasnia ya muziki nao wameshafika kwenye level tofauti. Huyu Zuchu unayemzungumzia ameperform kwenye finali za CHAN pale Kenya. Sasa anarudi tena kuperform kwa mabingwa. Kwa hiyo huwezi kumzania kwamba bwana huyu yuko Simba, yuko wapi, yuko wapi. Kwetu sisi tunahitaji burudani na tuendelee kuwaamini vijana wenzetu. Kama unakumbuka matamasha mawili yaliyopita tuliweza kumleta Koffi Olomide. Tukasema kwa nini sasa tusiwaamini vijana wetu wa ndani ili waweze kuitwa nje?
Ndio.
Wenzetu wanawaamini vijana wetu, ndio maana wanaita CHAN nje kwenda kusherehesha. Sisi tunashindwa kuamini hapa, tunaleta Simba na Yanga. Kwangu mimi sitaki kuangalia ni Yanga au ni Simba, lakini atoe burudani ile kitu ambacho kinambeba, kwa sababu anatangaza muziki wa Tanzania na anatangaza ile lebo ya Tanzania kwamba sasa tumefika kwenye viwango hapo. Hii tamasha la Yanga ili Yanga Day au Mwananchi ni kubwa sana, inapelekea sisi kutambulisha mpira wetu na burudani zetu zingine. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa upande wa Zuchu ninamshukuru Mungu aweze kuperform tena, nimuombee vizuri, aweze kufanya vizuri ili hata kwenye yale matamasha makubwa yatakayotajwa basi liwe moja wao la Yanga Afrika, lakini aliperform nani? Zuchu, na wasanii wengine watakuwepo. Hatubagui msanii, ila atuletee kile ambacho tunaweza tukaburudika na tukaendelea. Kikubwa zaidi, angalia kwenye pichi kitu gani kinachoendelea. Tutaangalia kabumbu nzuri leo na tarehe 16 na ikiwezekana tarehe 20 tutakuwa nje kidogo, tutalitetea taifa.
Au sio? Bwana, asante sana.
Asante sana. Pamoja sana.